Zaidi ya familia 1200 zimelazimishwa kuhamia nyanda za juu katika kaunti za Garissa na Tana River baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mto Tana kuvunja kingo zake. Hamza Yusuf na taarifa zaidi.
Mtoto Ikra Gasura anajaribu kustahimili uchungu baada ya daktari kuthibitisha kwamba anaugua malaria. Gasura ni mmoja kati ya watu 1200 walioathiriwa na mafuriko eneo la Winza baada ya mto Tana kuvunja kingo zake, na sasa familia haina uwezo wa kugharimu matibabu.
Siku analia alafu anakuwa anakutapika. Jana tumehama maji ndo alikuwa ameanguka kwa maji akaanza kulia, alafu usiku ni mgonjwa sana.
Jirani yake ni Nasra Mohamed, mamake Jamal Faisal, mtoto wa miezi 9, ameugua kwa muda japo mzazi anasema amezidiwa wakati huu wa mafuriko.
Sijui tukakaa hospitali miezi 2, wakatuambia tokeni, hatuoni ugonjwa wote, endeni jaribu nyumbani. Tukakuja nyumbani pia hatuoni kitu wote, kila watu tunawaita hakuna ugonjwa wote wanaona. Nikajaribu kumnyonyesha anyonye, akakataa. Maziwa pia kunywa ni shida.
Uwezekano wa mkurupuko wa maradhi kujitokeza ndio wasiwasi kubwa hapa.
Tangu juzi tuhame hapa, shida kwanza ya kubwa imekuwa ni macho. Maana hata jana usiku watu wamelala hapa, hatujui watu wamesaidika wapi.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Madogo, Maroro, Bakuyu, Bulapunda, Yuga, Bulaiftin na Balich. Kamishna wa kaunti akiwahimiza kuhama.
Kiwango ya mita 2.5, mita 3, saa hii imeongezeka mpaka kiwango cha mita 5.5. Hii ni kiwango ambacho hatujawahi ona.
Huku mvua ikizidi kunyesha, kwa wazazi Nasra na Neema wanaoishi kambi ya Ziwani wanasubiri moyo wa huruma kujitokeza ili wapate msaada wa matibabu kwa watoto wao, mbali na kupata cha kutia kinywa. Hamza Yusuf, KTN News, Ziwani, Garissa.